Kwa majina mimi nasema naitwa Kelvin Kisia kutoka Vihiga County, Sabatia constituency. Kwa sababu gani mimi nasema natoka Sabatia constituency? Najivunia kuwa Maragoli, mtu wa Vihiga na kutetea wa Maragoli wenzangu. Tumeona kwamba sisi kama wa Maragoli ama Waluhya, kwa hii serikali tulikuwa tumeahidiwa ya kwamba tuko na 30%. Lakini 30% yenye tumepata ni ile 30% ya sijui ilikuwa ya ghost. Yaani tulikuwa tunaisikia kuisikiza tu kama wimbo. But in real sense hakuna 30%. Tulikuwa tunatarajia ya kwamba in Western Region tuko na kiongozi wetu anaitwa Musalia Mudavadi, Wetangula. Hawa ndio viongozi tulikuwa tunafikiria ya kwamba yenyewe kwa sababu wameingia kwa serikali which is UDA na hii serikali ya KK government, at least mtu Mluhya atakuwa ule mtu amejivunia. Tukitembea, mimi nikitembea huku chini wanatuambianga tu, "Ah, nyinyi mnasema aje, mko kwa serikali." Mko nashangaa serikali gani yenye tuko nayo? Tunaona kwamba ni kitu ingine ambayo iko unfortunately, very unfortunately and sad. Tuko na cabinet minister Musalia Mudavadi ambao tunategemea the third commander in the government, ambao tungetegemea kwamba atetee Mluhya wa chini. Tuko na mwingine national speaker Wetangula ambao tunategemea kwamba atetee Mluhya wa chini. Tunaona pale, tuanzie pale kwa Wetangula. Mumias Company imefungwa. Mimi sijawahi ona ati kampuni imefungwa kwa sababu hakuna raw material. Tangu nizaliwe mpaka hii umri ambao nimefika, sijawahi ona kampuni yoyote imefungwa ya kwamba hakuna raw material ya kumanufacture commodities ambazo zinahitajika. Lakini we are surprising enough ya kwamba hii serikali imefunga Mumias, imefunga Kabras, imefunga zile kampuni ambazo tulikuwa tunategemea kama sisi Waluhya ya kwamba hiyo ndio kipato yetu. Sisi hatuwezi, hatuna nyumba huku Nairobi, hatuna mabiashara kubwa, sisi tunategemea miwa, na ndio unasikianga ya kwamba Mluhya akienda mahali lazima apikiwe chai, kwa sababu sisi tumezaliwa kwa nini? Kwa kampuni. Mimi nikienda kwa hoteli nikiitisha chai naulizanga sukari iko wapi? Hata kama wameweka naongeza hata vijiko mbili, kwa sababu najua kwamba nilizaliwa ndani ya kampuni ambayo ina manufacture sukari. Lakini saa hii tunashangaa ya kwamba sukari imekuwa juu, hata imepita simiti ya mfuko ya simiti. Sasa tunashindwa tutajenga ama tutanunua sukari. Saa hii ukiwa na 500, hiyo already ni sukari kilo 2. Na the same 500 ndio inanunua simiti mfuko moja ya simiti. So utanunua simiti ama ununue sukari? Mimi ningekwambia Musalia Mudavadi, tafadhali angalia, wacha kaa tu hapo ukifikiria ya kwamba utatumia Waluhya kwa hii miaka 5, tunakungoja. Mimi nilikwambia kwamba hapo awali ya kwamba mimi niko ready kukutafutia women rep kule Vihiga County. Hiyo ndio kiti tutakupatia bure, na hiyo ndio kiti tutakupatia uzeeke nayo, kwa sababu kama hutaleta development in Vihiga County, Musalia Mudavadi, women rep hiyo ni yako, tunakupatia bure. Ni kiti ambayo tutakupatia bure bila upingamizi yote. Lakini kama utafikiria kusimama kama president, kwanza Mumias Sugar irudi ifanye kazi. Zile kampuni zote ambazo zimefungwa zirudi zifanye kazi. Saa hii hiyo kampuni ikifungwa imeajiri wafanyikazi, na hao watu wataenda wapi? Miezi 5. Huyu mtu atakuwa amekula chakula mwezi mmoja mpaka miezi 5 ziishe ndiye apate chakula ingine. Huyu mtu anasomesha, huyu mtu anakula, anatafutia watoto wake pale. Huyu mtu mkulima analima ndiposa apeleke hiyo miwa pale. Sasa umefungiwa kila kitu. Hao watu wataishi namna gani? Hao watu hawezi enda mjengo, wametegemea hiyo kampuni. Serikali imefunga. Baadaye wewe ukuje kimasomaso uambie William Samoei Ruto ya kwamba ulituambia 70, 30%. Hii 30% unaona already ushafunga 20% which is miwa.
Fungua hii miwa ama hii kampuni, watu wa Western waajiriwe, watu wa Western wapate kazi, ndiposa hata wewe ukikuja kule nyumbani ndio ukuwe na umaarufu. I was shocked enough, unakuja Sabatia, nini, unakuja Mbale na all President Samoei Ruto ya kwamba anakuja kulaunch tap ya maji, kitu yenye MCA inafaa kuwa anafanya. President unaleta president mtu mwenye anaheshimika Kenya mzima, anaheshimika nchi dunia mzima, analeta peacemaking in continent dunia mzima. Unamleta Vihiga County aenda afungue tapu ya maji, tapu ya maji yenye Ottichilo inafaa kuwa anafungua. Sasa wewe utafanya nini? Umekuwa MP wangu Vihiga, Sabatia constituency, hakuna kitu umefanya. Umekuwa deputy president hata kama ni mwezi mmoja, hakuna development umefanya. Umekuwa kama deputy prime minister, hakuna kitu imefanyika Vihiga County. Vihiga County bado iko tu hivyo. Ukienda Sabatia Eye Hospital bado tu iko venye ilikuwa. Umekuwa paka Minister of Finance, kiti kubwa, hakuna development imefanyika Vihiga County. Hakuna ule mtu ambao umeajiri hata vijana 10 ukaweka tu pale kwa polisi wapate kazi, hakuna. Sasa tutajivunia nini kama Waluhya? Waluhya tutajivunia nini? Mimi nakuomba kama utabadilisha mawazo yako, ukumbuke ya kwamba 2027 tutakungoja, na 2027 hiyo ni kiti ndio tutakupatia women rep, hiyo ndio itakutosha. Kama sio hiyo, unaenda nyumbani direct. Tunajua ya kwamba hiyo 4 million ambao ulikuwa 4 billion, Ruto already asha kuongeza kazi, umepatia bibi yako ofisi, sawa, ni vizuri, lakini remember women rep ni kiti yako ambayo tutakupatia, na ukicheza tena tutakunyang'anya plus na hiyo women rep, urudi nyumbani. Thank you. Hiyo iko namna gani?
Hiyo iko sawa.